Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa msiba ama kifo cha dada yetu Dida Shaibu, mmoja kati ya watangazaji ambao wamehudumu kunako Wasafi Media kupitia kwenye kipindi Sauti Amna. Yes. Hello. Hello. Yes, bwana, kufuatia kwa kifo cha dada yetu Dida Shaibu ambapo kifo chake kimetokea usiku wa jana. Tayari tumeshafika hapa nyumbani kwao ama nyumbani kwa mamake. Jaribu kuzungumza na miongoni mwa watu wa karibu kabisa kufahamu vile ambavyo wameguswa na msiba huu, na mbele yako ni moja kati ya wadada wetu, moja kati ya wanawake ambao tunajivunia kusema wanapaswa waige, Nana Mapozi. Tayari ameshawasili hapa nyumbani kwa Dida Shaibu. Tunazungumza naye kuhusiana na vile ambavyo yeye binafsi ameguswa na msiba huu. Dada Nana, pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante.
Labda mtazamaji angetamani afahamu wewe binafsi taarifa nani ambaye alikupatia na ulipokea ukiwa kwenye mazingira gani hasa?
Nilikuwa nyumbani nilipigiwa simu. Kuna mtu alinipigia simu. Baadaye nikampigia simu Juma Lokole. Akaniambia ni kweli tuko msibani. Nakumbuka nilikuwa natoka studio kurekodi, nikawa naelekea nyumbani kwangu, nipo njiani ndo nikapata hizo habari. Kwa nafika nyumbani ndo nikampigia simu Juma. Akaniambia ni kweli. Alafu baada ya wiki nyuma tu hapa nimetoka kuongea naye na nilimwomba mdogo wake yule Dula. Namba nibadilishe simu, tumie namba ya Dida, akanitumia nikaongea naye, hakuniambia kama anaumwa lakini kuna vitu tuliongea. Yeah.
Kitu ambacho nitamani nifahamu mara ya mwisho labda kwenye kuzungumza kwenu, kipi ambacho nakikumbuka ambacho uliongea kati ya wewe na marehemu?
Mara mwisho ni juzi nilimtumia picha zangu za birthday, ilikuwa tarehe 29 mwezi huu. Nikaona kuzifungua, nikampigia WhatsApp call, nikamwambia dada yangu birthday yangu nimekutumia picha. Alimuona akaniambia happy birthday basi. Thank you. Yani alikuwa anaongea vizuri tu.
Sasa wengi tunamfahamu Dida kwa karia yake ya utangazaji kupitia kunako lebo kubwa ya Wasafi, na japo kuna wengine ambao walimfahamu kutoka Times FM. Huenda watu wakajiuliza ukaribu wa Nana Mapozi na Dida, kipi ambacho kiliwaunganisha ama vipi ambavyo ulifahamiana naye?
Hey, Dida ni mtu wa watu. Dida anajulikana Tanzania na nje ya Tanzania. Anafahamika. Kwa hiyo namfahamu sana, ni dada yangu, ni mcheshi, ni mtu wa watu, hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kukosana na mtu. Na pia alikuwa anti yangu ya kwangu, kwa hiyo ni mtu ambaye amenilea. Kwa hiyo nafahamu kila, yani ni wote ambao tu ni mtu wa watu, hajawahi kugombana na mtu.
Kama utapewa nafasi, labda utapewa kalamu uweze kumchora Dida kwa vile ambavyo wewe unamfahamu, vile ambavyo umeishi naye, vile ambavyo umemsikiliza kupitia kwenye karia yake ya utangazaji, unaweza ukamchora Dida alikuwa ni mwanamke ama alikuwa ni dada ama alikuwa ni mtu wa watu wa design gani hasa?
Dida ni mwanamke na nusu. Kwanza ameacha pengo kubwa sana. Kubwa sana. Hamna mtu mwingine ambaye ataweza akaja
Pole sana.
hamna mtu mwingine ambaye atakuja kuliweka Pengo la Dida yani haiwezi kutokea, haiwezi hata iweje, yani haiwezi kutokea. Dida
Kwa vile ambavyo watu tunamfahamu Nana Mapozi, kuna namna yote ambavyo kwa vile ambavyo ulipotoka mpaka ulipofikia, kuna jinsi ambavyo kivyovyote vile ambavyo Dida alishawahi kugusa maisha yako kwa namna moja ama nyingine, whether kuna kitu ambacho aliwahi kukupushi ama kukusaidia, ni kipi hicho hasa?
ni vingi sana, ashanishauri vitu vingi, ashanisaidia vitu vingi, siwezi kuvizungumzia. Marehemu hawezi kuzungumziwa muda wote, ila ana mema yake mazuri. Na hata juzi nilivyoachia ile nyimbo yangu ya watoto 2000 alinishauri vitu vingi vizuri. Kwa hiyo ni mtu mzuri, ndio maana unaona nipo hapa tokea saa 9. Niko hapa tokea saa 9 jana mpaka leo sijaondoka, na siwezi kuondoka mpaka atapoenda kustiriwa sehemu yake ya milele.
Kwa kazi yake labda utangazaji, kuanzia kule alipotoka mpaka ambapo amefikia hapa, ukitazama sambamba na kusapoti vile mziki wa taarabu, unahisi kwa namna ambavyo Dida alivyokuwa amejitoa kupush huu mziki, kuna namna yote ambavyo unaona kabisa game la mziki wa taarabu unakwenda kudidimia ama unakwenda kusimama, ama jinsi gani ambavyo mapungufu yanakwenda kutokea kwenye mziki wa taarabu ukitoa mtu muhimu, kiungo muhimu, Dida kuondoka kwenye nafasi yake?
Vitu vingi sana vitapotea. Dida ni Dida, yani hamna, yani maana kwambiaje, hawezi kutokea mtu mwingine kama Dida. Dida alikuwa anaibeba taarabu, Dida anabeba watu wengi. Taarabu kuna kipindi ilipotea, ila imerudi kwa sababu ya Dida. Ya, akiwa hata vile kazini kwake lazima apige sana taarabu, aziongelee taarabu, apige. Kwa hiyo mziki wa taarabu pia kuna vitu kidogo vitapungua kwa sababu Dida ndio hivyo tushampoteza. Mipango ya Mungu haiwezi, yani hamna hataweza kuziba. Hali yani sijaona kwa sasa. Sijaona.
Sawa, labda waambie chochote ndugu, jamaa na marafiki, watu ambao hasa hasa wameguswa na huu msiba.
Msiba mzito, msiba mzito sana. Sina cha kuambia. Ni muhimu tu tumstiri dada yetu afike sehemu salama. Mungu ampokee kwa mikono miwili, ampokee kwa mikono mema, ampunguzie adhabu ya michanga ya kaburi. Basi
Kwa wewe ambaye upo tangu saa 9 ya alfajiri ama ya usiku, kuna chochote ambacho umeshasikia kuhusiana na ratiba, labda mwili utafika hapa itakuwa hivi itakuwa hivi? Waambie wale ambao wapo majumbani na hawajui chochote kuhusiana na ratiba kamili.
ratiba kamili, maiti itaingia hapa, ikitoka hospitali inaingia hapa, ikitoka hapa inaenda na ili pale Almamul, tuka pale tena tunazika pale, wanasoma dua tunazika. Ya mdogo wake hapa Prince Fez ndo alikuwa anawaeleza watu. Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.